Yes, Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Solomon K. Mimi ni apostle. Mimi hufundisha neno la Mungu kwa wale wameokoka na wale ambao hawajaokoka. Asubuhi ya leo nataka nikufundishe juu ya kuzaliwa. Kila mtu alizaliwa, na kama ulizaliwa, ulizaliwa kupitia mama na baba, ama mwanaume na mwanamke. Tangu pale mwanzo, wakati Adamu alikula lile tunda na Mungu akakasirika sana, maana alikuwa ameambia Adamu, hili tunda ni langu, usijaribu kuliguza. Na Adamu mwenyewe akaliguza, na Mungu akakasirika. Hapa wacha kupitia Roho Mtakatifu ni kuchanue. Haikuwa mpango ya Mungu kwamba mwanaume na mwanamke washikane ndio mtu azaliwe. Mpango wa Mungu alikuwa na mwanaume mmoja tu, na huko mbinguni kuna mwanaume mmoja ambaye ni Roho wa Mungu. Kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu, Yesu kuzaliwa hakukuhitajika mwanaume. Huyo Roho maana ni mwanaume, alipitia pale kwa Mariamu na Yesu akazaliwa. Huyo ndiye alifaa kuzaa kila mtoto, ama ndiye alifaa kutumika watu kuzaana. Hakuhitajika mwanaume washikane na mwanamke, lakini Roho wa Mungu ni Roho Mtakatifu wa Mungu ndiye alihitaji kuwa kama mwanaume kuzalisha wanadamu, lakini wanadamu hawakugojea. Sasa ikafanyika hivyo, na mwenye alikula matunda akaambiwa endelee na hiyo kazi. Ndio wanadamu hujizalia watoto, wakapewa hiyo kazi ya kuproduce. Na sasa nataka tuongee habari ya kuzaa. Wakati mwanamke tayari amepata mimba, kugojea kuzaa, tunaangalia maandiko vile watu wengi katika maandiko haikosi watu wawili ama watatu. Tuseme wa kwanza ni Ibrahimu, alikuwa na shida ya kupata watoto, maana Sara hakuwa na mtoto. Kuna mtu kama Hana hakuwa anapata mtoto. Kulikuwa na Isaka, bado alikuwa Rebeka alikuwa na shida ya kupata watoto, lakini alikuja kupata. Sasa tunakuja wakati wa Yesu, kuna huyu Elizabeth na yule babake, mamake Yesu Mary, mamake Yesu ni Mary na Elizabeth, huyu mama ya Yohana. Siku moja wakakutana, wakasalimiana, na wote walikuwa na mimba, na wakasikia watoto wanacheza, ama pia watoto wakasalimiana, mmoja akiwa ng'ambo ile na mwingine akiwa ng'ambo ile. Sasa nataka kuonyesha kuna vitu ambazo Mungu amepeana na hufai kuomba zile vitu Mungu amepeana, maana ushaomba ama ashaona unahitaji, ashakupea. Watu wengi hupenda kuomba na maombi ndio kitu cha maana kwa mwanadamu, lakini shetani huingia kati ya maombi, maana wakati anajua utaomba utapewa, na kuingiza katika maombi isiyo halali ama maombi isiyo na mwelekeo. Mtu anaitwa Hana alienda kuomba na akaomba mtoto na akadhihirisha kwamba anataka kijana. Wakati alikuwa anaomba hakuwa na mimba. Kama Hana angeenda aombe mtoto na Mungu ampatie mtoto akiwa na mimba, arudi pale kuomba kijana baada ya kuomba mtoto, asikie kuna mimba ndani ya, kuna mimba, kuna mtoto ndani ya mwili yake, alafu baadaye aende aombe kijana, haingewezekana. Kuna Mungu mambo hawezi change, maana ile mambo ashapeana. Uliomba mtoto na ashaweka mtoto kwa tumbo yako, Huwezi kumwenda kumwambia ageuze ile mtoto ameweka, kama ni kijana ama msichana, awe tofauti na vile ameweka. Saa ingine sisi ndio huomba, shetani anatuletea maombi, maombi ambayo haifai. Unaomba mtoto, tayari Mungu amepeana mtoto, ameweka kwa mimba, tena unaweza kuomba ile mimba iwe ya kijana ikiwa ndani ya tumbo. Ile maombi unafaa kuomba saa hiyo mimba iko kwa, uko na mimba, ni upate mtoto pasipo ushungu mwingi ama pasipo shinda mingi. Lakini tayari mtu akishapata mimba, maana wanadamu ndio hujizalia watoto, ama hata kama Mungu atakuwa pale katika yule mtoto kuzaliwa, wewe mwanadamu bado unahusika pale kutoka Adamu, maana ulikataa Mungu akafanya kazi yake na ukaingilia, na wewe unapewa nafasi na Mungu. Wakati mtoto anaundwa, unaingia kati ndio patikane. Sasa nikiangalia watu huendelea kuomba wapate kijana ama wapate wasichana tayari wakiwa na mimba, hawaombi kama Hana. Hana aliomba kijana, nataka mtoto, si mtoto tu, kijana. Sasa mahali tuko saa hii kama Wakenya, mi hutaka kuongea jambo likiwa na uzito. Kuna watu huongelea vijijini, habari ya vijiji, kuna watu huongelea mambo hii na yale mengine, lakini hutaka kuongea unabii ama kufafanua unabii uliokuwa umewekwa, kukuambia wakati unatimia. Maana kama kuna unabii ulikuwa umewekwa, kuna wakati Wanaisraeli walikuwa Babylon, kuna yule mtu aliangalia kwa kalenda zake akaona na miaka 70 imeisha, tunafaa kutoka Babiloni. Na hapo wakaanza kujitayarisha kutoka Babiloni kurudi Yerusalemu. Na mimi hapa ndio nakuaga kuangalia wakati ukifika, nikwambie uko wakati mgani. Sasa hivi Kenya hatuwezi kuomba president ama kiongozi wa taifa, hapana. Tayari Mungu ashapeana. Mungu alipeana president kama mwaka mzima umeisha, na wakati Mungu alikuwa na kule kupeana, mwanamke ambaye alikuwa anapokea ile mimba ya president tayari aliipokea na nguvu nyingi sana na uzito mwingi sana, na tayari mimba ikaingia kwa tumbo. Sasa huwezi tena kuomba tupewe president kijana ama msichana, tayari Mungu ashapeana, maana mimba ishaingia ndani ya mwanamke ambaye anazaa president, yule atakuja next wa yule president yuko tayari. Hiyo Mungu ameshapeana, ashapeana president. Sasa ile kitu tunafaa kuomba ni wakati hii mimba iko kwa mwili isisumbue mwanamke sana. Kuna mwanamke akipata mimba anakuwa na shida mingi sana, ni kutapika, hakuli, ana shida mingi sana, ana shida hii na ile ingine, anakuna mashida mingi sana. Na kuna wengine wakipata mimba wanakula kukula na hawana shida. Sasa huyu mwanamke anaitwa Kenya, ako na mimba ya kiongozi ambaye anakuja, na ndiye ako na hii shida yote. Unaona Kenya ni kama yule mwanamke ako na shida ya mimba, hajuagi anataka nini, anakula mchanga badala ya chakula, anakuwa na mashinda mingi sana. Na hivyo ndivyo Kenya iko, maana yule mtoto aliingia kwa tumbo hakai, hatulii vizuri, haweki huyu mwanamke vizuri na njia ya kutulia. Na sasa hii mimba ndio inasumbua Kenya, ndio inavuruga Kenya, na hakuna vile Kenya inaweza kutulia kabla huyo mtoto azaliwe. Lakini siku atazaliwa mwanamke atatulia. Sasa nataka Mkenya, wakati unaomba, usiombe Mungu atupatie kiongozi. Omba hii mimba iko ndani ya huyu mwanamke iache kumsumbua sana. Tena uombe huyu mwanamke Ujue hii huyu mwanamke amepata mimba kupitia watu wawili, amepitia njia ya Mungu, Mungu anahusika pale ndio mwanamke apate mimba, na mwanadamu anahusika pale. Kwa hivyo wewe Mkenya umehusika kupachika huyu mwanamke mimba, na Mungu pia hako katika hii hali ya kupeana huyu mtoto bado. Mko wangapi? Na huyu mtoto akizaliwa anakuwa wa watu wangapi? Amepatikana njia ya Mungu na mwanadamu. Tuombe Mungu sana. Huyu mwanamke amepata mimba, aache kuwa na shida mingi sana, aache kujivuruga kwa tumbo sana, atulie. Na wakati wa kujifungua uombe Mungu ajifungue bila fujo, mwanamke asije akafanyiwa operation. Ndio unasikia wakisema kunaweza kuwa na vita 27, kunaweza kuwa vita ya nini. Huyu mwanamke asipopata mtoto vizuri, mwanamke hufanyiwa operation. Hizo ni zile vitu unaweza sikia zikitokea hapa na pale, vita za kuua watu, na ni sababu ya watu kutoomba ama kuomba na njia isiyofaa. Omba huyu mwanamke mwenye mimba apate mtoto na njia ya isiyo ya uchungu sana, maana uchungu lazima itakuweko, lakini huyu mtoto ambaye ako kwa tumbo ya Kenya, kwa huyu mwanamke anaitwa Kenya, azaliwe kwa njia ya amani. Sijui kama utaniamini ama utakataa, lakini tayari mtoto ashaingia ndani ya tumbo ya mwanamke, na sasa huyu mtoto ni kijana, na mwanamke naye amepatwa na ile, sio kujifanya. Kenya sio kujifanya, tunajifanya. Kuna masumbufu mengi hatujui. Tuko kama mwanamke mwenye mimba inamsumbua, hatujui ni wapi kuna chuma, hatujui ni wapi kuzuri, lakini hatuna amani, hatuna mahali pazuri kwa mwili, kila mahali panatuma. Lakini ukiwa utaenda na maandiko na utakaa na maandiko, utajua unachofaa kuomba, utajua vile nakwambia ni mwanamke mwenye mimba. Hutatafuta hii mambo yote, migogoro migogoro na mashida mingi, ni juu ya mimba tu, itaisha mtoto akizaliwa. Mtoto ni wa kijana, mtoto mzuri. Na wakati mwingine watu wanaweza kudhihaki mama mwenye mimba na kumwambia wewe utazaa mtoto anakaa hivi na anakaa vile, lakini mtoto akiwa kwa tumbo anaendelea kukua, atazaliwa akiwa kijitoto, kijitoto baribari, kitoto cha kupendeka, kitoto kizuri. Unaniamini? Basi zaidi, mimi ni Mkenya mwenzako, tupendane, tujue hii mambo itaisha tu kwa chochote. Wakati unaona mama anakula mchanga, wacha kuona vibaya. Wakati unaona hawa ni wale watu wachache unaona wanakufa, si kuna vijana wanakufa wanakula mchanga. Kuna mambo ingine hapa watu wanaharibu, ni ile mambo tu ya mwanamke, lakini tuombe Mungu huyu mwanamke aache kula shida na aweze kutulia. Tuko pamoja.